Popote pale ulipo ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, karibu katika mazungumzo ya hapa na pale. Niko na mchambuzi nguli wa soka Danya Junior ambaye tutakwenda kuangazia mchezo wa kesho wa Singida Black Stars na Yanga Afrika utakaochezwa katika dimba la New Amaan Complex visiwani Zanzibar. Na hapo baadaye utakia kuhusiana na uchambuzi wa tuzo ya mchezaji bora wa dunia. Tuzo za Ballon d'Or ambazo zilifanyika hapo jana na mchezaji Rodrigo kupata tuzo hiyo. Tuko na mchambuzi Danya, mambo vipi?
Bwana, niko vizuri.
Tuzo Yanga Afrika wanakwenda kwenye mchezo kesho kukutana na Singida Black Stars ambao hawajapoteza mchezo wowote licha ya kupata sare katika michezo yote waliocheza kwenye ligi kuu.
Mm. Yeah. Yeah.
Yanga Afrika wana michezo yao wameshinda yote.
Yeah.
Pengine tutegemee mchezo wa namna gani kwa hapo kesho?
Mechi ya kuvutia sana, mechi ya kuvutia sana kwa sababu ni mechi ambayo inazikutanisha timu ambazo zimekuwa na fomu nzuri sana kwa msimu huu. Wanachokifanya Yanga nafikiri ni mwendelezo wamekuwa nao kwenye misimu almost mitatu. Yanga kushinda mechi zake hayo sio story kubwa, sababu wamekuwa na better form kwa almost misimu mitatu mfululizo, huu unakwenda ni msimu wa nne, maana wameshinda mechi zao zote sita, wameshinda mechi saba mpaka sasa hivi. Ukiangalia the way ambavyo wanacheza pia unaona kabisa wanacheza kwa sababu wao ni timu ambayo tayari imekwisha jipata, wanashinda mechi zao, wanachukua alama, wanaondoka. Kwa Singida nafikiri imekuwa ni surprise nyingine ambayo watu wengi hawakutegemea kuona Singida mpaka sasa anaongoza ligi. Nafikiri si tabia ambayo amekuwa nayo, hii ni tabia ambayo ameipata msimu huu, si umeelewa? Sasa ku maintain hiyo position ambayo amekuwa nayo, nafikiri hapo ndo panatengeneza test ya mchezo wenyewe, kukutana na bingwa mtetezi ambaye hajapoteza mchezo wowote mpaka hivi sasa, lakini Singida wakati yuko kwenye better form, naye anaongoza ligi, nafikiri anatamani kuendelea kubaki pale. Yanga anahitaji kuweza kurejea pale juu. Kwa hapo katikati ndo kuna mechi ya Singida dhidi ya Young Africans, umeelewa? Kwa hiyo haiwezi kuwa mechi rahisi, na bahati nzuri Singida pia msimu huu wamekuwa na wachezaji ambao wana quality kubwa, wamefanya usajili mzuri mkubwa. Yaani ukiondoa Simba, Yanga, Azam, nafikiri timu nyingine ambayo ina wachezaji wenye quality kubwa ni pamoja na klabu ya Singida Black Stars. Kwa pale walipo pia si kwa bahati mbaya, pale walipo si kwa bahati mbaya. Hata ukiangalia mechi zao ambazo wanacheza, unaona kabisa ni timu inacheza inatafuta kushinda. Wamekuwa wanafanya hivyo, wanashinda mechi zao. Wameangusha alama mbili tena wakiwa kwao pale Liti. Kama wanamfunga kesho Yanga, confidence ambayo wataipata Singida sio ya kawaida. Yaani kama watambiti Yanga, tafsiri yake atakuwa anatafuta makali mengine ya either kumbiti Simba au Azam, alafu aanze kuona mwanga pengine wa kwenda kwenye ubingwa. Kwa sababu kama unataka ubingwa wa kwetu, hakuna namna yoyote, lazima umbiti Yanga, Simba, even Azam. Ukishakuwa na quality ya kuwabiti hawa watatu, tafsiri yake una uwezo wa kumbiti yeyote. Though kwenye football unaweza ukafungwa na timu yoyote, lakini ile inakupa confidence kwamba nimeweza kumbiti Yanga, nimembiti Simba, Azam, why not nisimbiti labda Pamba? Umeelewa? Yani wanakuwa wanapata confidence ya namna hiyo. Lakini kama Yanga anambiti Singida, pia kwa Singida hiyo pia inaanza kuwapa maswali, kama mbio za ubingwa tutaziweza kweli? Umeshaelewa? Sababu Yanga kama anambiti Singida, Yanga anaenda kwenye uongozi wa ligi. Na kama Simba anashinda mechi inayokuja, ina maana anamshusha tena Singida mpaka nafasi nyingine ya tatu. Umeelewa? Kwa hiyo Singida ni kama anaanza sasa kupotezwa sasa tena kwenye ramani ambazo labda alikuwa anaziwaza. Kwa hiyo ni mechi ambayo nafikiri binafsi itakuwa ni mechi ya kuvutia mno kwa sababu inazikutanisha timu mbili ambazo hazijafungwa mechi yoyote kwenye ligi kuu msimu huu. Yanga ambao wana ushindi wa 100% hawajaruhusu bao lolote mpaka hivi sasa. Singida ambao wana ushindi naweza nikasema wa 97% sababu wamedrop alama mbili tu mpaka hivi sasa na ndio ambao wanaongoza ligi. So kesho nafikiri itakuwa ni mechi nzuri ya kutizama. Hapo tafsiri yake ni kwamba lazima kuna mtu ataangusha alama au wote wawili pia watadrop pia alama kwenye mchezo wa siku ya kesho.
Ukitizama sajili alizofanya Yanga Afrika ni maboresho machache katika kikosi chake, na Singida Black Stars amefanya sajili za wachezaji ambao ilikuwa ni ndoto ya timu nyingine.
Yeah.
Hapa nyumbani Tanzania, ukiwatizama Adebayo, Trabitra na wengine. Vipi sajili hizi zinaweza kuwa na mchango wowote katika upatikanaji wa matokeo ya hapo kesho?
Ndo tunarudi pale pale. Yaani Singida kama target yao ni ubingwa au kumaliza nafasi mbili za juu, wakapata labda nafasi ya kwenda kushiriki kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika msimu ujao. Haya majina ambayo nayataja lazima yaweze kuturn up hasa kwenye big matches. Yaani lazima waoneshe kwa nini wamesajiliwa na Singida. So umeshaelewa? Kama wanaitaka nafasi ya klabu bingwa, kuzungumza hapa, yani hakuna namna ambayo unaweza kufanya zaidi ya kupata alama against wale ambao wana compete kwenye ubingwa. Kwa hiyo haya majina kuna Trabitra, Maruf Tchakei amekuwa kwenye msimu mzuri sana sasa hivi. Elvis Rupia na ni mtu bado anafanya kazi nzuri kwenye kikosi cha Singida. Wakina Kamara wale ambao wameongeza kwenye kikosi chao ni watu ambao wanapaswa kuturn up kwenye big match, hususan kuanzia mechi ya kesho, kwa sababu Singida mpaka sasa hivi hawajacheza na Simba, hawajacheza na Azam. So unaweza ukaanzia mechi ya kesho, so umeshaelewa, kama ukweli unaitaka nafasi ya kwanza ama nafasi ya pili, even nafasi ya tatu, unaanza kesho. Yaani haya majina makubwa lazima yaanze kutuonesha kwamba sisi tuko Tanzania kwa ajili ya kufanya kazi na tuko hapa kwa ajili ya kuifanya Singida iweze kuachieve chochote msimu huu, hususan kwenye mataji au nafasi kubwa ambazo zitawapa nafasi Singida ya kwenda kucompete kwenye michuano mikubwa barani Afrika. Kwa hiyo majina of course ni yes, yanapaswa kufanya kazi hiyo. Haiwezi kuwa rahisi, haiwezi kuwa rahisi. Mechi against Yanga kwa ligi yetu ya Tanzania hapa si mechi rahisi kwa timu yoyote, si mechi rahisi. Kwa hiyo majina lazima yajue, majina uliyotaja lazima yajue anakwenda kucheza mechi ngumu, lakini kwenye football kuna kitu tunaita, hakuna kitu ambacho hakiwezekani. Kwenye football kila kitu kinawezekana. Inategemea tu sasa nyinyi wenyewe mnautaka vipi mchezo, mnakuwaje na nidhamu ya mchezo husika, so umeshaelewa, na mnatumiaje nafasi zenu ambazo mnazipata. Moja kati ya changamoto ambayo timu nyingi wanazipitia hususan wakiwa wanakutana labda na club kubwa au Young Africans, ni namna gani ambavyo pia wanakuwa na matumizi sahihi ya nafasi zao. Uliona mechi ambayo Yanga ilicheza na Coast, ndio ambavyo Coast walipata nafasi, hususan yule Maabadi alipata nafasi mapema sana, akapiga akagonga mwamba ikarudi. Yaani kuna namna ambavyo ukipata nafasi against Yanga, ukipata nafasi against Simba, itumie, kwa sababu huwezi kupata kila siku ama huwezi kupata nyingi kwenye mechi zao. Lazima uhakikishe unatumia. Uliona nafasi ambazo walipoteza JKT against Yanga Chamazi, wanafika mpaka kwenye 6 kwenye 18, sio mpaka unampiga chenga na kipa Diarra, lakini unashindwa kutumia. Wao Yanga wakija ndo kama hivi wanashinda mechi zao wanaondoka. Kwa hiyo Singida lazima wajue wanaenda kucheza mechi ngumu, lazima matumizi sahihi ya nafasi hata kama ni chache yawe kwenye kiwango kizuri mno, lakini lazima pia wawe na mpango mzuri mno wa kukabiliana na Yanga ambao kila mechi wao wanaonekana kwamba wanaitaka.
Timu nyingi za kariba ya Singida ama za daraja la Singida Black Stars zimekuwa mwanzoni mwa misimu zikiota ubingwa wa ligi. Pengine wajifunze kipi ili waweze hata kufika sehemu ambayo Singida Black Stars amefikisha mpaka hivi sasa, kwa sababu ukitizama timu nyingi, timu kongwe kama Coastal Union, the Sleeping, wanajiita the Sleeping Giant, mkubwa aliyelala.
Yeah. Mangushi yao.
Kuna Azam FC na wengine wameshindwa kuonyesha kile ambacho pengine msimu ulioisha walionyesha.
Yeah.
Wewe unafikiri shida iko wapi ama wajifunze nini kutoka kwa Singida Black Stars?
Of course Singida Black Stars ni kweli ni somo ambalo unaweza kusema ni somo zuri, lakini bado hawajafikia kwenye level hiyo. Kwa sababu bado hawajaachieve kitu chochote. Yani so far. Yani tangu Singida wameanzishwa hawajawahi hata kupata taji lolote. Wameshacheza fainali ya hiyo sasa ilikuwa Singida United. Wameshacheza fainali ya FA kwetu. Juzi tu hapa wamecheza fainali ya Mapinduzi Singida Black Stars. Wale walikuwa Singida United, Singida Black Stars wamecheza fainali ya Mapinduzi juzi. Lakini hii Singida Black Stars tunasema ndio ile kwa sababu iko pale na baadhi ya viongozi ndio wale wale pia. Bado hawajawa somo zuri la moja kwa moja la kuigwa, lakini angalau kwa maana ya kwamba sajili walizofanya Singida zinatoa mwanga mzuri. Kama watakuwa na consistency hii, nafikiri kabisa wako karibu na kuweza kuachieve angalau taji lolote kwenye tournament yoyote wanayoshindana. Unaweza kukosa ligi kuu, lakini kuna tournament kama za Mapinduzi, kama unapata nafasi, una uwezo kwa aina ya kikosi, una uwezo wa kwenda kushinda. FA pia kama una quality kama ile, una Matumizi mazuri ya nafasi, consistency ipo ya kutosha, so umeshaelewa, una uwezo wa kushinda. Kwa hiyo Singida binafsi ni mfano mzuri wa kuigwa hasa kwenye sajili, namna ambavyo wamefanya safari hii, lakini wanapaswa kumaintain hii running ambayo wanayo. Wakienda wakamfunga Yanga, sijui Simba, labda wakaachieve ubingwa, hapa tutarudi tutasema yes, Pamba na Mungo, sijui Ken Gold, mliona alichofanya Singida against hizi timu za Dar es Salaam, timu kubwa. Sasa na nyinyi fanyeni, tunaelewa, sajilini watu wenye quality waje wafanye kazi, inawezekana. Lakini Singida kama naye atakwama, tutakuja kurudi pale pale, tutaanza kuimba wimbo ule ule kama ambao wamekuwa wanakutana nao Azam. Though Azam kuna baadhi ya ubingwa ameshaichukua tena against Simba mbele ya Yanga, umeelewa. Lakini kwa Singida yeye anachohitaji ni consistency hii ambayo ameanza nayo kwenye ligi kuu, ikienda kumpa taji, tutarudi hapa, kila mtu atampongeza Singida na atakuwa ni kama amefungua njia kwa timu zingine kwamba jamani, inawezekana, fanyeni usajili wa kueleweka, tuwe na viongozi ambao wanajua namna gani ambavyo tunaweza tukapata ubingwa ama tukawa miongoni mwa timu shindani. Baada ya hapo timu zingine nazo zitaanza kweli, yes, na sisi tunapaswa kufanya kama ambacho amekifanya Singida, na unaweza ukaanza kuona mabadiliko sasa, pengine hata ya ubingwa, ukaanza labda kuhama mkoa, kwa sababu ubingwa una miaka mingi hujawahi kuhama mkoa. Mara mwisho ulihama mkoa kwenda Tanga wakati Costa anakuwa bingwa, na Morogoro pia 2000 wakati anachukua Mtibwa. Baada ya hapo ubingwa umeendelea kubakia Dar es Salaam. Azam, Simba, Yanga ndio wamekuwa ni watu ambao wamekuwa wanabadilishana. Kwa Singida nafikiri ni somo zuri ambalo bado linahitaji kuwa na consistency hii, lakini kwenda kuachieve. Wakishafika kwenye climax ya kuachieve ubingwa, hapo sasa itakuwa ni somo la wazi kwa kila timu ambayo ilikuwa chini kuanza kuona na sisi tunapaswa kufanya kama ambavyo wamekuwa wanafanya Singida Black Stars.
Pengine tukiachilia mbali sasa mchezo wa Yanga Afrika na Singida Black Stars wa hapo kesho. Jana tumeshuhudia tuzo za Ballon d'Or ambazo zilitolewa.
Yeah.
Ni tuzo za mchezaji bora. Pengine mchezaji Rodrigo alikuwa anastahili kupata tuzo hiyo kwa sababu ukitizama katika makaratasi Vinicius Junior ndio aliyekuwa akitajwa zaidi. Pengine kwa maoni yako wewe unaona alikuwa anafaa?
Vini of course alikuwa tajwi kwenye makaratasi. Kwenye on paper, yani kama ulikuwa unatizama kwenye karatasi nini kimefanyika, nafikiri mtu ambaye alikuwa anastahili zaidi ni Lautaro Martinez. Lautaro nafikiri ameachieve sehemu kubwa pengine kuliko wote wale. Yani Lautaro katika almost michuano yote aliyoshiriki ameweza kuwa bingwa, lakini pia unazungumzia amekuwa top scorer kwenye tournament mbili kubwa, Copa America, sijui kwenye ligi ya Serie A, yani kachafua maeneo mengi. On paper nafikiri alikuwa na picha nzuri, ukiangalia hivi yani takwimu za Lautaro kwenye paper unasema yes, kwa nini huyu hatajwi? Yani hapo ndo swali linaanza, kwa nini Lautaro alikuwa hatajwi? Ukisharudi sasa hapo kaangalia na Vini amekosaje na kwa nini Rodri kashinda pia, unakuwa unapata maswali mengi ambayo majibu yake pia yanakuwa yanaleta contradiction. Tuzo bana hazijai kuacha kuleta maswali. Yaani hii ya mwaka huu imeleta maswali, iliyopita ileta maswali. Ndio hivyo miaka karibu yote. Lakini binafsi yangu mimi kama akushinda Lautaro, nafikiri Rodri alipaswa kushinda tu. Binafsi yangu mimi. Si kwamba Vini ni mchezaji mbaya. Kwa nini nasema hivi? Sababu ukiangalia hata criteria za mshindi wa tuzo ya Ballon d'Or, nimeona kuna criteria tatu ambazo walikuwa wanazitaja. Individual performance ambayo unapaswa kuwa nayo wewe binafsi, lakini nimeona team performance na achievement, namna gani ambavyo unaweza ukasaidia kwenye performance ya timu lakini kupata mafanikio. Lakini kuna nyingine criteria niliona ilikuwa ni ya class and fair play, namna gani pia unaweza ukaapply class yako wewe lakini na fair play kwenye game yako. Hizi ni criteria tatu ambazo nimeziona. Hizi criteria zote binafsi yangu mimi, hawa watu wote ambao walikuwa pale walikuwa wana uwezo wa kuingia. Binafsi yangu mimi nimeona kuna baadhi ya clips za kama kumcholesha Vini na vitu kama hivyo, na watu wamekaa hapo kwenye criteria labda ya fair play kwamba Vini hana fair play na nini, lakini bado siamini sana kama hiyo ndio imemnyima tuzo Vinicius. Mimi ninachoamini kilichomnyima tuzo Vinicius ni ushawishi kwa waliopiga kura.